Ile sisi tu tunauliza ni uchaguzi ukuwe ya huru na that's all. And Mr. President, why people are concerned that this election may not be free and fair is that yule chairman umeweka IEBC is a friend and a colleague of Josphat Nanok, who is your deputy chief of staff. So people are concerned that IEBC will be run from State House. That chairman, if he is somebody who loves this country, to clear this doubt so that people can know we can have a credible election, angewachana na hiyo kazi, kuchukuliwe mtu mwingine. Because it's difficult to convince the people of Kenya ya kwamba a close official who worked with the Nanok, who is now your deputy chief of staff, can pretend over a credible election. Those are the concerns. Na sisi tutaendelea kuambia watu ukweli. So we want to ask the people of Kenya to remain peaceful. Tunataka watu wajiandikishe kura. Huyu Ruto tutamtoa kupitia njia ya kikatiba ya kupiga kura, na kura tuko nazo na zitakuwa mingi. Ile tunataka kuuliza ni kuwe na level playing field, IEBC pange kazi vizuri, waachie Wakenya waende wapige kura and there will be no problem. So wasipanic. Why they are panicking is because they had thought they can rig. Sasa ndio wanarukaruka kila pahali, oh, nini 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 nini. So please, before you can tell us about violence that can come later, can you deal with the current political violence against Rigathi Gachagua, his family, his allies, and the people of Mount Kenya? Juzi tumekuwa pale tukifungua chama, mumetuma watu kuharibu. Mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. And then huyu waziri anakimbia kusema ati watu walikuwa wamekuja kudai pesa. Sisi na DCP hatupeani pesa. Sisi hatuna pesa, hakuna pesa tumeiba ya kupeana. Rais ndio anapeana pesa kwa mikutano.